Msikilizaji, kama ulivyosikia katika taarifa ya habari za dunia na ripoti zetu za awali ni kwamba kombora la Israel limeipiga Iran usiku wa kuamkia leo katika jimbo la kati la Isfahan na safari za ndege zimesitishwa katika miji kadhaa. Iran iko katika hali ya tahadhari baada ya Israel kusema kuwa itajibu shambulizi la Iran dhidi yake lililofanyika Jumamosi iliyopita. Iran ilirusha zaidi ya makombora 300 na ndege zisizo na marubani katika shambulizi lake la kwanza kabisa la moja kwa moja dhidi ya Israeli. Jumuiya ya kimataifa imejaribu kuwatolea wito pande zote mbili kujaribu kusitisha mzozo huu kutanuka na kuathiri pia mataifa jirani. Katika mjadala wetu wa wiki tunaye Abdullahi Boru kutoka Marekani, ni mchambuzi anayefuatilia mizozo na njia za kuitatua mizozo hiyo. Tunaye pia Mohamed Isa, mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia kutoka Tanzania, lakini vilevile pia tunaye Abdul Fatah Musa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kanda ya Mashariki ya Kati kutoka Tehran nchini Iran. Karibuni sana. Tuanze na Bwana Abdul Fatah, bila shaka uweze kutueleza hali ikoje baada ya shambulizi kutoka Israel kulenga jimbo la Isfahan huko Iran.
Taarifa ambazo zimetolewa na vyombo vya habari vya hapa Iran ni kwamba mnamo majira ya alfajiri ya kuamkia leo ilisikika sauti za milipuko katika maeneo ya mkoa wa Isfahan ulioko katikati mwa Iran. Lakini taarifa rasmi iliyotolewa baada ya hapo karibu na majira ya asubuhi na makamanda wa jeshi la Iran katika mkoa huo ni kwamba walieleza kulikuwa na kushuhudiwa au kuhisika kuwepo wasiwasi wa mashambulio ya ndege zisizo na rubani au droni, na kwa sababu hiyo mitambo ya ulinzi wa anga ya Iran ikabidi iamshwe au tuseme kwamba iwashwe na kuanza kushambulia hizo droni au ndege zisizo na rubani ambazo zilihofiwa au zilihisika kwamba zimeingia katika anga ya Iran. Na taarifa zaidi ambazo zilitolewa ni za kwamba kuna droni kama tatu ambazo zilidondoshwa na mitambo hiyo ya ulinzi wa anga ya Iran.
Serikali imesema nini kufikia sasa?
Serikali kwa upande wake haijatoa tamko rasmi mbali ya tamko lililotolewa na msemaji wa jeshi la Iran kuhusiana na suala hilo. Labda ambavyo Iran ilipofanya shambulio la Aprili 14 ambalo Israel na nchi za magharibi zinazoiunga mkono zilisema kwamba Iran ilitumia makombora pamoja na ndege zisizo na rubani zaidi ya 300 kushambulia maeneo ya kijeshi ya Israel. Iran nayo kwa upande wake, pamoja na kudaiwa hivyo, ikatangazwa kwamba takriban 99% ya mashambulio hayo yalizimwa na Israel pamoja na washirika wake. Ndivyo ambavyo Iran nayo pia imeonekana kulidogosha au kulihafifisha hili shambulio linalotangazwa zaidi na vyombo vya nje hasa vya magharibi, kuelezea kwamba leo Israel imetekeleza ahadi ambayo ilitoa ya kwamba itajibu mapigo na kushambulia ndani ya ardhi ya Iran kufuatia shambulio la Aprili 14 la Iran. Kwa hivyo katika hali isiyo ya kawaida ni kwamba hapa ndani ya Iran siwezi kusema kwamba wamejaribu au kwamba ndio uhakika, lakini kilichoripotiwa hapa ndani ni kwamba hakuna tukio kubwa kama vile ambavyo inaelezwa kimataifa ambalo limetokea ndani ya ardhi ya Iran, na kwamba hofu kubwa ilikuwa ni kushambuliwa vituo vya nyuklia vya Iran katika eneo hilo la Isfahan ambako kuna vituo kadhaa muhimu. Lakini taarifa za jeshi zinasema kwamba hakuna kituo chochote cha nyuklia kilichoathiriwa, na hata shirika la Umoja wa Mataifa la nishati ya atomiki IAEA nayo pia imethibitisha kwamba hakujatokea madhara yote ya nyuklia katika hicho kinachoelezwa kwamba ni mashambulio ya Israel ndani ya ardhi ya Iran.
Pengine kwa faida ya msikilizaji, hebu tukumbushe kilichochochea mzozo huu wa hivi punde kati ya Iran na Israeli.
Kilichochochea mzozo huu wa hivi punde, ingawa hawa ni mahasimu wa miaka mingi, ni lile shambulio la Israeli ambalo wamelifanya kwenye ubalozi wa Iran kule Damascus nchini Syria. Israeli hushambulia shabaha mbalimbali za Iran, lakini ni nje, sio katika ardhi inayojulikana kama ardhi miliki ya Iran. Ubalozi na ardhi ambayo ubalozi wa nchi upo, kile kipande cha ardhi kinachukulika kama ni sehemu ya taifa ambalo lina ubalozi pale. Kwa kule kushambulia ubalozi ilikuwa ni sawa sawa na wameishambulia Iran. Kwa hiyo Iran ikaona hapana, katika hali iliyofikiwa hapa Itakuwa naonekana mimi ni mnyonge mno, nimepigwa mara nyingi, lakini sasa napigwa mpaka nyumbani, yani hamna anayeweza kuvumilia kitu kama hicho.
Kwa asiyefahamu basi chimbuko halisi la uhasama huu, unaweza kumrahisishia kwa nini Iran na Israel ni maadui?
Uadui Iran na Israeli ulianza toka pale mapinduzi yale ya Kiislamu ya dola ya Kiislamu Iran mwaka 79, na kuonekana kwamba Iran inaibuka au imeibuka kama ina ushawishi mkubwa Mashariki ya Kati. Kwa hivyo cha kwanza kinachosababisha uadui huo ni kule kujinafasi, nani mbabe zaidi Mashariki ya Kati kati ya Israeli na Iran. Lakini la pili ni mgogoro wa Palestina ambao Israeli ni sehemu katika mgogoro huo, wakitaka kuangamiza taifa la Palestina, na Iran kujitokeza kuwa ndio mtoaji msaada mkubwa kwa wapiganaji, hasa wa kijeshi, kwa wapiganaji na wanamgambo wa Palestina kama vile Hamas, Islamic Jihadi na wengine. Hivi vitu viwili hivi ndivyo vinavyosababisha kuwa na uadui wa moja kwa moja kati ya Israeli na Iran.
Abdullahi, tukikugeukia wewe sasa, Iran na Israel kama ulivyomsikia Mohamed Issa hapo akisema kwamba ni mahasimu wa tangu jadi, lakini haya yaliyojiri katika kipindi cha wiki moja yalitarajiwa, na kwa mara ya kwanza Iran kufanya shambulizi la kijeshi la moja kwa moja dhidi ya Israel, hii itabadilisha nini?
Kimsingi ni kwamba uhusiano kati ya taifa la Iran na taifa la Israel kwa muda sasa umekuwa ni mbovu zaidi, lakini jambo ambalo penginepo baada ya shambulizi ya siku kadhaa ni kwamba pale ambapo Israel na Iran watakapoingia katika vita ya moja kwa moja, haitasalia tu kuwa vita kati ya mataifa haya. Itabidi mataifa ya Ulaya hususan pamoja na Marekani kuingilia kati, jambo ambalo litapanua vita hivi kuliko hali ilivyo sasa. Isitoshe, kuna baadhi ya makundi katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na kundi la Hamas, kundi la Hezbollah, kundi la Islamic Jihad, kundi la Houthi ukipenda. Makundi haya yote yamepewa usaidizi na Iran, kwa hiyo wao pia wataingilia vita. Kimsingi ni kwamba tatizo la eneo hilo au vita ambayo itazuka katika eneo hiyo haitasalia kuwa kati ya Iran na nchi ya Israel, bali itawavutia watu wengi na hivyo pia kuipanua vita hiyo nje ya uwanja huo ya Mashariki ya Kati, hususan katika upande wa upembe wa Afrika.
Abdul Fatah, viongozi wa Iran walikuwa wameonya kwamba shambulizi lolote la Israel dhidi yao lingesababisha majibu ya haraka. Licha kwamba kumekuwa na juhudi za jumuiya ya kimataifa ili kupunguza mzozo huo kwa wito wa kujizuia kutokana na shambulizi la Isfahan sasa. Je, tutarajie mashambulizi zaidi ya kujibizana kati ya pande hizo mbili?
Kwa huu mwelekeo ambao viongozi wa Iran au viongozi wa kijeshi wa Iran wameuonyesha, naweza kutabiri kwamba huenda mzozo huu au mvutano huu uliojitokeza karibuni kati ya Iran na Israel huenda ukawa sasa umehitimishwa. Lau kama Iran yenyewe ingeonyesha mwelekeo wa kwamba mashambulio haya yanayoelezwa na vyombo vya nje yameleta madhara makubwa ambayo yenyewe Iran haikutarajia, bila shaka labda tungetarajia kwamba mzozo huu ungepanuka zaidi, jambo ambalo limekuwa linaelezwa na wengi kwamba ndiyo msimamo au na ndiyo takwa la waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu la kutaka kuona mapigano au vita vya Gaza vinapanuka katika upeo mkubwa zaidi, na hasa kuivuta na kuingiza Iran katika vita hivyo ili kuweza kupata nafasi ya kuingiza pia Marekani na kufikia lile lengo ambalo linadaiwa limekuwekwa kwa muda mrefu la kutafuta fursa ya kuihujumu na kuisambaratisha kijeshi Iran. Lakini kwa hichi tulichokishuhudia, mimi nahisi kwa mtazamo wangu kwamba huu mgogoro kwa sasa utapungua na tutakachoendelea kushuhudia ni mashambuliano au mapigano kupitia labda hawa washirika wa Iran kama Hizbullah ya Lebanon au Wahouthi wa Yemen na makundi ya Iraq ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa nayo yakishiriki katika mashambulio na hujuma dhidi ya Israel katika vita za Gaza.
Mohamed Issa, kuna wanaohoji kuwa kile Israel na Iran wanafanya ni kutishiana tu, lakini kila upande unamwogopa mwenzie, kwa kuzingatia basi mashambulizi ya wiki iliyopita na haya leo hayajasababisha maafa ya kulitikisa taifa lolote kati ya haya mawili au kutikisa chochote kile. Kuna ukweli wote kwa hoja hiyo?
Sioni kwamba kuna ukweli, kwa sababu chochote kinachofanyika kinahatarisha nchi zote mbili. Wote hawa wapo wanafanya kwa maslahi yao. Kwa mfano, Irani aliposhambulia Israeli alikuwa anataka kuonyesha washirika wake ambao wametajwa ndugu yangu hapo, Hizbullah, Islamic Jihad, Hamas, Wahouthi na hao Iraki na wengine washabiki wake, kwamba hawezi kuvunjiwa heshima kiasi hicho na akanyamaza. Na ndio hicho hicho kimefanya Israeli na yenyewe ishambulie leo. Sasa Irani ilichukua siku 13 toka ishambuliwe pale Damascus na kuuawa makamanda wake wa vikosi vya mapinduzi, ndiyo ikashambulia kulipiza kisasi. Na ilishasema nimeshambulia na ukinishambulia nitakushambulia tena tena kwa nguvu zaidi. Kwa hivyo mimi sitaraji kwamba atanyamaza Iran, ila atakachokifanya Iran amekuwa mjanja. Shambulio lake la makombora na hizo drone kama 300 hivi hazikuwa na lengo kabisa la kutia madhara. Lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba wanaweza wakaishambulia Israel. Lengo la pili lilikuwa la kusoma mfumo wa ulinzi wa makombora wa Israeli umekaaje, na alifanikiwa Iran. Yeye alirusha vikombora vyenye thamani kama ya dola milioni kadhaa hivi, lakini makombora yaliyorushwa kutungua hizo droni na hayo makombora ya Iran ni mabilioni ya pesa. Kwa hiyo walimtia hasara kubwa Mwisraeli, na hiki ndicho Iran anachotaka. Atafanya kama alivyofanya mara ya kwanza, ila safari hii tutegemee kwamba patatokea cha kutokea.
Umemsikia hapo Abdullahi Boru Mohamed Issa akielezea kwamba tusubiri yatakayotokea, lakini kuna wasiwasi kuwa mzozo huu ambao unajiri wakati Israel ina vita na wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza, Palestina tangu Oktoba mwaka jana, ukatanuka na kujumuisha pia nchi nyingine za Mashariki ya Kati. Kwanza kabisa, ni nchi gani ambazo huenda zikajikuta moja kwa moja katika nchi ya silaha? Lakini pili, hii itabadilisha kwa kiasi gani msukosuko unaoikumba Mashariki ya Kati?
Tuanze na swali lako la pili. Hii itabadilisha sura ya uhusiano katika eneo hilo la Mashariki mwa Kati. Awali serikali ya Marekani ya na Donald Trump ilichukua hatua mingi sana na kuhakikisha kwamba uhusiano kati ya mataifa ya Kiarabu hususan nchi ya Saudi Arabia na nchi ya Israel itakuwa ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Kwa hiyo walitumia juhudi nyingi za kidiplomasia na kisiasa kuhakikisha kwamba hali hii itafanyika. Sasa baada ya vita hivi, ni vigumu sana kuona nchi ya Saudi Arabia na nchi ya Israel kuwa na uhusiano wa moja kwa moja wa kidiplomasia, japo uhusiano huo ya kisheria, ya kivita, ya mambo mengi yapo, lakini ya kidiplomasia itakuwa ni vigumu sana, kwa kuwa si dhana tu au fikra tu au utashi wa kisiasa wa viongozi, bali watu wengi wa raia wa nchi hizo hawatakubali. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo litaendelea leo na kwa muda mrefu. Picha au taswira kamili ya eneo hilo limebadilika. La pili ni suala ambalo uliuliza, ni mataifa yapi ambayo yataathirika au yatajiunga na vita hivi? Mataifa ambayo yanayoizunguka Israel, hususan nchi ya Jordan, ambapo mwanamfalme mkewe ni baadhi ya viongozi wa hadhi ya juu sana katika mataifa hayo, yatawekwa katika hali ngumu zaidi. Karibu thuluthi moja ya raia wa nchi ya Jordan, wengi wao wakiwa wakimbizi, ni kutoka Palestina. Kwa hiyo hatua yoyote ambayo itakayochukuliwa, hii ni pamoja na kuipa anga yao nchi ya Israel karibu kujaribu kuivamia nchi ya Iran au kuipa zana zingine au usaidizi wa aina wowote, utaiweka nchi hiyo katika hali ngumu zaidi. Nchi nyingine ambayo lazima tukue macho zaidi ni nchi ya Yemen na nchi ya Syria, mataifa ambayo yana uhusiano ya moja kwa moja na nchi ya Iran. Kwa hiyo japo kwa sasa nchi ya Marekani, nchi ya Iran, wote wamesema kwamba wao hawataki vita hivi vipanuke, wakati mwingine si mapenzi yao, hali ilivyo yanaweza kuwapelekea wakaingia katika vita. Bwana Benjamin Netanyahu Njia ya pekee ya yeye kusalia madarakani ni kuwepo kuendelea kwa vita dhidi ya wanamgambo wa Hamas au kupanuliwa kwa vita hivyo na kuihusisha nchi ya Iran. Kwa hiyo juhudi zake za kujaribu kupanua vita hivi ni jambo ambalo tutahitaji kuliangazia kwa karibu sana, kwa kuwa yani hatma yake ya kusalia uongozini utategemea kuendelea kwa vita. Nchini Marekani pia ni tutaelekea msimu wa uchaguzi.
Naam.
Mambo haya mawili ni mambo ambayo yataweza kuchangia na kuwa chachu au cheche ya vita hivi kuendelea.
Katika wiki kama mbili zilizopita, rais wa Marekani Joe Biden alisema kwamba ikiingia kifua Israeli ambao ni mshirika wake thabiti kwa kile alichokitaja kwa mkono wa chuma. Na Marekani imeonekana kudhihirisha hivyo ikiungwa mkono pia na Uingereza na Ufaransa, hasa katika vita vya Gaza, lakini saizi pia katika vita hivi vya Iran tuliona kwamba walijitokeza bayana kuisaidia Israeli kukabiliana na makombora yaliokuwa yanarushwa kutoka Iran. Vikwazo vimekuwa vikitumika na jumuiya ya kimataifa kuiadhibu Iran, na hata sasa mkakati huu umetumika na Marekani na Umoja wa Ulaya. Bwana Abdul Fatah, hii imemwathiri kwa kiasi gani mwananchi wa kawaida wa Iran na serikali imechukua hatua zipi kuwalinda dhidi ya athari zake?
Suala la vikwazo kimsingi ni suala la kihistoria tangu mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Tunajua kwamba Marekani baada ya mapinduzi ya Kiislamu tu ilianza kuchukua hatua za kuiwekea vikwazo hasa vya kiuchumi Iran, na mali nyingi na milki nyingi za Iran ambazo zilizuiliwa kuanzia wakati ule hadi sasa bado hazijarejeshwa Iran. Na kama tutakumbuka, wakati Rais Donald Trump alipoingia madarakani, naye pia katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 2019 alitangaza kwamba ataweka vikwazo vya kiwango vya juu kabisa dhidi ya Iran ili kuilemaza Iran kiuchumi, na lengo hasa zaidi ni kuisambaratisha au kusambaratisha huu mfumo wa utawala wa Iran kutokea ndani. Na ni kweli kabisa, na hii ni baada ya kujitoa kwenye yale makubaliano ya nyuklia ambayo yalitegemewa sana kwamba yangeipa nafuu Iran katika mtazamo wa kiuchumi. Na kwa kweli katika kipindi hicho chote cha urais wake, sarafu ya Irani iliporomoka kwa kiwango ambacho hakikuwahi kushuhudiwa wala hakikutarajiwa, na hali ya kimaisha ndani ikawa ni ngumu kweli. Lakini kitu ambacho serikali ya Iran imekuwa inajaribu sana kukifanya na wananchi wenyewe wamekuwa wanakihisi ni kwamba imekuwa ikitoa ruzuku kubwa kusaidia raia wa kawaida, hasa katika vitu muhimu vya matumizi kama nishati ya umeme, maji, gesi na pia chakula cha msingi kinachotumiwa na Wairani wa kawaida, yaani mkate. Bei yake ni kwamba bado inastahimilika. Kwa hivyo katika mtazamo huo na pia katika utoaji wa huduma za afya, masuala ya utumiaji wa bima, serikali ya Iran imekuwa inajitahidi sana kwamba matumizi ya aina hiyo yasaidie sana raia wa kawaida ili kuweza kuepusha ile hali ambayo inahofiwa muda wote kwamba pengine ikiwa Iran haitokuwa rahisi kusambaratishwa kijeshi na madola ya magharibi ambayo yanadaiwa kwamba yanatamani kwamba utawala huu uondoke, basi isije ikasambaratika kutokea ndani, kitu ambacho kimeonekana ndicho zaidi kimekusudiwa kutumiwa kama ni silaha ya pili ya kuibana Iran. Kwa hivyo kiujumla ni kwamba kwa raia wa kawaida hali ya maisha ni magumu, hali ya uchumi wa Iran ni mgumu, lakini pamoja na hayo wananchi wengi wa kawaida wanaona au wanahisi, wanaelewa sababu ya hali hiyo, pamoja na kwamba kuna matatizo ya uongozi pia kwa upande mwingine, lakini na wakati huo wanahisi kwamba serikali inajaribu kwa kadiri ya uwezo wake kupunguza makali hayo ya maisha yanayowaathiri kutokana na vikwazo vya nchi za magharibi.
Mohamed Issa, tugeukie mchango wa jumuiya ya kimataifa katika mzozo huu. Juhudi za kimataifa zinatosha na zina uzito wa kukabiliana na mzozo huo usitanuke, ukiangalia jinsi wameweza kushughulikia ndani ya siku hizi tangu Jumamosi iliyopita?
Ukitaka upate jibu la swali hilo ni ufuatilie vikao vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Jana tu kikao kilichofanyika cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, mataifa mengi kabisa yameelekeza malalamiko yao au shutuma zao dhidi ya washirika wa Israeli, hususan Marekani, kwamba kwa kule kuipa msaada au kuiunga mkono Israeli, basi hakuna uwezekano ambapo jumuiya ya kimataifa ambayo tunaelewa ikizungumzwa hivyo huwa ina maana ya Umoja wa Mataifa itaweza kwa namna yoyote kutatua mgogoro. Sio huo wakati ya Israeli na Palestina ambao umedumu kwa takriban zaidi ya miaka 70, au mgogoro huu uliozuka wa Israeli na Iran kwamba unaweza ukatatulika. Na dunia imegawika pande mbili. Iran ina washirika wake ambao wacha hawa proxies au hawa makundi ya wanamgambo, mataifa yanayounga mkono.
Iko China, iko Urusi, ipo Korea ya Kaskazini. Kwa hiyo hata kama inazuka vita leo kapanuka, basi ni vita ya tatu ya dunia wazi kabisa, kwa kuwa kila upande unaokounga mkono. Kwa hivyo jumuiya ya kimataifa sio tu imefeli kwenye mgogoro wa Palestina na huu wa sasa hivi uliozuka wa Israeli na Irani, lakini kuna mgogoro wa Sudani huko hapo imefeli, kuna mgogoro wa Ukraine ipo kule umefeli. Kimsingi migogoro hii imeua ile dhana ya kuwa na jumuiya ya kimataifa ambayo inaweza ikahakikisha kuna usalama katika ulimwengu, kwa sababu wale ambao ndio wakubwa katika jumuiya ya kimataifa, mataifa yenye nguvu, yenye kura ya veto, yanasimama upande wa pande mbili zinazogombana. Kwa hiyo hakuna namna ya kutatua mzozo wowote ule.
Abdullahi Boru, unakubaliana na hayo ambayo Mohamed Issa anayasema, ama unaweza kusema kwamba kipindi hiki pengine jumuiya ya kimataifa ilikuwa imejiandaa vizuri zaidi kukabiliana na uhasama huu kuliko kwa mfano ilivyoshughulikia swala la Palestina?
Kwa kweli ile mfumo wa utawala wa kimataifa uliobuniwa na ulioshabikiwa na mataifa ya magharibi baada ya kuisha kwa vita vikuu vya pili vya dunia, mfumo huo kwa sasa sidhani kama unatumika vizuri, na ningependa kutoa mifano ya vitu viwili vitatu ambavyo vimefanyika katika kipindi cha hivi karibuni ambavyo vimeonyesha kwamba mfumo huu kwa kweli unahitaji kufanyiwa mabadiliko ya kiasi kikubwa. Kwa mfano, pale ambapo vita kati ya Ukraine na Urusi ulipozuka, baadhi ya mataifa ya magharibi hususan ukiongozwa na Marekani ulisema kwamba lazima nchi iheshimiwe. Hakuna mataifa kama Russia, mataifa ambayo yanatumia mabavu katika kunyakua ardhi ya nchi ya Ukraine. Ni jambo ambalo lipingwe na wale ambao wanakubali kwamba utawala wa kisheria ndio utawala bora zaidi na ni wa muhimu zaidi. Pili, pale ambapo ugonjwa wa COVID ulipozuka, mataifa ya magharibi yalihakikisha kwamba wao wana chanjo ya kutosha, na kama hiyo pia itahitajika kunyimwa wengine chanjo, waliona hiyo haina tatizo. Kingine sasa ni ile swala la Gaza. Swala hili limegawanya ulimwengu katika nafasi mbili. Kuna wale ambao wanasema kwamba japo kwa kauli yao wanasema wao wanakubaliana na ile dhana kwamba ni tunaongozwa na mfumo wa kisheria na utawala bora wa kisheria, lakini vitendo vyao vinakwenda na hayo. Kwa hiyo wakati huu ni wakati muhimu za sana ambapo tuko katika njia panda. Je, tutafanyia mabadiliko mfumo huu ambao umetuongoza hadi sasa? Mahakama ya kimataifa ilisema kwamba nchi ya Israel pengine inatekeleza mauaji ya kimbari. Nani ataiwajibisha Israel pale ambapo rais wa Marekani na waziri wa masuala ya nje ya Uingereza wanavyosema wao watasimama kidete na nchi ya Israel, japo Israel taasisi, yani ukipenda mahakama ya kimataifa, imeikosoa vitendo vyake. Kwa hiyo huu ni wakati muhimu sana ambapo tuko katika njia panda, na wakati ambapo mfumo mzima wa utawala wa ulimwengu unasambaratika mbele ya macho yetu. Kuna vita kati ya Ukraine na Urusi, kuna vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas, kuna vita ambao unatokota kati ya nchi ya Marekani kwa upande moja na Taiwan na nchi ya Uchina. Kwa hiyo kwa mataifa ya kwetu nyumbani, hususan mataifa ya Kiafrika, ni wakati mzuri zaidi ya kujaribu kutathmini, je, mfumo ambao utakuwa baada ya mfumo huu utaweza kutuathiri vipi, na kwa hiyo tunahitaji kuchukua nafasi gani katika kuitengeneza mfumo huo kuwa washirika wa moja kwa moja, wasio washirika ambao watahusishwa baada ya chakula kuandaliwa.
Tumesema mengi na mengi yameshasemwa, mengi yamebashiriwa, lakini kwa kwenda mbele tutarajie nini katika siku za usoni?
Mzozo au uhasama wa Israel na Iran nadhani kitakuwa ni kitu cha kudumu maadamu Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itaendelea kuwepo na serikali ya Israel katika Mashariki ya Kati itaendelea kuwepo. Vinginevyo labda tuone kile ambacho serikali ya Israel, hasa waziri mkuu wa sasa Benjamin Netanyahu, Amekipinga kata kata kisitokee, yaani tushuhudie kupatikana utatuzi wa kuundwa nchi huru ya Palestina itakayoishi au itakayokawa jirani ya serikali ya sasa ya Israel iliyopo katika ardhi hiyo iliyogaiwa katika sehemu mbili tokea mwaka 1948 kwa ajili ya kuundwa mataifa hayo mawili. Labda ikitokea hali hiyo ambayo wengi wanahisi huenda kawa ni muujiza, huenda hapo ukapunguka huu moto wa mvutano uliopo baina ya Israel na serikali ya Iran.
Ni kushukuru sana Bwana Abdul Fatah Musa, na vilevile pia ni kushukuru sana Mohamed Isa na Abdullahi Boru kwa kushiriki katika mjadala wetu. Shukran za dhati kwako msikilizaji kwa kuwa nasi.